Habari gani YouTube, ni muda mrefu hatujaonana lakini tumerudi. Na hii leo ninapenda tu nikutie moyo kwamba inawezekana na wewe ukajifunza ukawa mwimbaji ambaye sambamba na uimbaji unapiga vyombo vya muziki. Inawezekana. Jambo la msingi ni kuweka nia, halafu maombi na bidii, utafanikiwa. Katika kipindi cha nyuma na mimi nilikuwa pengine kama wewe kwamba nikiambiwa jifunze kupiga kinanda ninaogopa hivi hadi nikaweze itakuwa ni lini? Basi jifunze hata kupiga gitaa ambalo muda mwingi utakuwa nalo, unatembea kokote, sema yani hadi nikaweze kupiga kwa kiwango kabisa itakuwa ni lini? Ninaona kana kwamba watu wale wananipotezea muda. Lakini baada ya kuzingatia moyoni, nimerudi na kujifunza kupiga vyombo vya muziki, na ninakutia moyo na wewe mwimbaji mwenzangu, tafadhali kubali kuanza kujifunza, na hatua moja huanzisha safari. Baada ya muda sio mrefu utakuwa unaweza kupiga vyombo vya muziki na utakuwa unaweza kuimba kwa wakati huo huo. Jambo la msingi kama nilivyokuambia ni kuweka nia, halafu kuwa na maombi na kuwa na bidii. Siku zote unapotaka kujifunza, usisikilize wale ambao wanakwambia maneno ya kukatisha tamaa. Wewe huwezi, umri umeenda, sijui imekuwaje, majukumu ni mengi, hautaweza kufanikiwa. Inakubidi utenge muda usiopungua dakika 30 kwa siku kwa ajili ya kujifunza kupiga vyombo vya muziki. Baada ya muda, ndugu yangu, nakwambia kwamba ni kweli kabisa kwamba utaweza kufanikiwa kuwa mpigaji wa vyombo vya muziki huku wakati huo huo ukiimba. Yawezekana ulishawahi kusikia kwamba kuna watu wanapiga vyombo vya muziki zaidi ya kimoja na wanaweza. Ni kuna siri gani hapo? Ukishajifunza kanuni ya kupiga vyombo vya muziki, kingine na kingine na kingine havitakushinda, kwa sababu kanuni ni hiyo hiyo kwamba key ziko A, B, C, D, E, F, G. Hizo noti katika vyombo vya muziki vimepangiliwa hivyo hivyo tu, wala havibadiliki. Na mimi ninakutia moyo kwamba chukua hatua. Na pengine unaweza ukajiuliza kwamba sasa wewe uliwezaje kuweza kufanikiwa? Mimi niliamua kununua gitaa langu mwenyewe, nikaanza kujifunza. Nunua, nunua, nunua. Liwe jipya, gharama inaweza ikawa kubwa, lakini lililotumika unaweza ukanunua kwa bei nafuu, halafu ukaliweka katika hali nzuri. Nikuage kwamba Bwana atakubariki na atakusaidia kuweza kuelewa iwapo tu utakuwa na bidii katika hilo jukumu ambalo unakwenda kulichukua. Bwana akubariki sana, na tukutane wakati mwingine ambapo utakwenda kuanza kujifunza upigaji wa vyombo vya muziki hususani gitaa. Bwana akubariki sana. Usisahau kusubscribe na kulike katika chaneli yetu ya Mwimbaji. Utakuwa umefanya jambo la maana sana, kwa sababu utakuwa umesapoti kazi yetu. Bwana na azidi kukubariki.